Kukubali. Kumtegemea Mwokozi.
Katika maisha yako utapata baraka. Ahadi zake ni kweli. Mungu wa mwanzilishi hajipingi katika neno lake. Aliahidi kubariki na atabariki sasa na hata milele. Kwa kweli ahadi zake ni za milele.
Ahadi zake kweli. Ahadi zake kweli. Ahadi zake kweli.
Tumshukuru Mungu wa mwanzilishi kwa ajili ya pumzi ya uhai ametupa siku hii ya leo.
Umetupa
Hakika yeye ni Mungu mwema na anastahili sifa.
ahadi zako ni kweli.
Pumzi tuliyonayo ni neema yake Mungu wa mwanzilishi.
Umetupa amani, ahadi zako ni kweli.
Upendo wake umetufanya tuwe hapa siku hii ya leo.
Ahadi zako kweli.
Hakika anastahili sifa na utukufu.
Asante Yesu, ahadi zako kweli.
Anastahili kushukuriwa Mungu wa mwanzilishi.
Ahadi zako kweli. Asante
Zake
kweli.
ahadi
Ahadi zako kweli. Ahadi zako kweli. Ahadi zako kweli.
Tumpe Mungu wa mwanzilishi utukufu.
Asante Yesu.
Haleluya.
Malize na Mathayo.
Then we finish up with Matthew.
Mfuate Mungu wetu na kuwa na hakika.
Follow our God, being certain.
Mwenye hakika hachoki. Tusomee.
One is certain, you'll never get tired. Read for us.
Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
For I bear them record that they have a zeal of God, but not according to knowledge. For they, being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves unto the righteousness of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo ni Paulo anafundisha wakiwa hawaijui haki ya Mungu.
That is Paul teaching. Not knowing the right of God.
Inasema hiyo waume pendeni wake zenu, hawaijui haki hiyo, watawaachana njaa, waondoke na pesa ziko mfukoni, maana jana hakunenewa ya heshima.
It says, you husband love your wives. They don't know that right. They leave them without food and go with the money in their pockets because she never spoke good yesterday.
Haki ya Mungu inasema enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima ni chombo kinyonge.
The right of God says, you husbands, dwell with your wives with knowledge and giving honor the wife, she's a weaker vessel.
Ni rahisi kukata tamaa, ni rahisi kuvunjika moyo.
Very easy to be discouraged and very easy to be demoralized.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaweza kujikwaa, analetwa mnyonge.
She can stumble. She's called to be a weak person.
Asema kwa nini ulinitamkia vile jana?
You say, why did you utter that way to me?
Anaitwa mnyonge, hata amejikwaa kwa misemo.
She is called to be weak. She has stumbled in utterance.
Penda.
Go ahead loving.
Oh, wapenda maana amekutendea mapenzi yako.
Okay, you love because she has done your will.
Huijui haki ya Mungu.
You don't know the right of God.
Ufalme wa Mungu si wako.
The kingdom of God doesn't belong to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Muijue haki ya Mungu, mumfuate Mungu mkiwa na hakika.
You should know the right of God and follow God with a certainty.
Unamtumikia Mungu na hakika yeye yuko na huwapa thawabu wale wamtafutao.
You are serving God certain that He is, and He rewards those who seek Him.
Kuna wakati shida inaweza kuja na unaomba Mungu na uone hafanyi kitu, lakini aliye na hakika ataendelea kuitana, ataendelea kuitana.
There are times problems can come, and you pray to God, He doesn't make anything happen. But one is certain, He'll continue calling. He'll continue calling.
Mwanamke mmoja Mkananayo katika mipaka, haleluya, akakutana na Bwana Yesu.
One Canaanite lady in the borders, hallelujah, met the Lord Jesus.
Ana mwanawe ni dhaifu,
She had a weak child, possessed with the demons.
amepagawa na mashetani. Akasikia Yesu anaweza, ndiye huyo anapita.
She heard Jesus is able. He's on the way passing by.
Akamwambia Yesu, mwana wa Daudi, unirehemu mwanangu, unirehemu.
She told him, Jesus, the son of David, have mercy upon me, my child. Have mercy upon me.
Kinasema chuo, Bwana Yesu hakumjibu kitu, alinyamaza akashika njia kwenda.
The Bible says the Lord just never responded to anything. He kept quiet and continued taking the way.
Lakini kwa sababu alikuwa na hakika, Kwamba Mungu anasema amwitaye atamwitikia, ijapo amenyamaziwa,
But because she was sure, That God says, whosoever calls him will respond unto him, though he has been quiet to him.
hajibiwi haja zake, aliye na hakika hakati tamaa.
She's not responded her desires. One with a certain will never get tired.
Unirehemu Yesu mwana wa Daudi.
Have mercy upon me, Jesus, son of David.
Kinasema Yesu alinyamaza.
The Bible says Jesus kept quiet.
Unirehemu Yesu mwana wa Daudi.
Have mercy upon me, Jesus, son of God.
Alinyamaza.
He kept quiet.
Hata wanafunzi wakasema mwache, achana na yeye, tumefanya mashauri na yeye, hasikii yule.
The disciples said, leave her. We've canceled her for long.
Hebu semeni tena, mnasemaje?
Okay, say again what you say.
Mwache yule.
Leave that lady.
Yesu akasema mimi sikuja ila kwa kondoo waliopotea katika nyumba yetu.
Jesus said, I never came but for the lost sheep.
Mwasema ni mwache?
You say, I leave her.
Hebu mama njoo.
Okay, mama, come here.
Wasemaje?
What do you say?
Mwanangu anaangushwa, ana udhaifu.
My child is dropped down, is weak.
Akasema si vyema kuchukua chakula cha watoto na utupie umbwa.
Jesus said, it's not good to take the children's food and throw to the dogs.
Kama ni mimi ningekasirika.
If it were for me, I could be sad.
Umefananishwa na umbwa.
You'll be likened to a dog.
Lakini kwa sababu ana hakika huyu ni Mwokozi, ana hakika huyu ni Bwana, hata akemee, hata afanyeje, kila litokalo kinywani mwake ni la kuokoa.
But because she's sure this is a savior, she's sure this is the Lord, even if he rebukes me, whatever he'll do unto me, whatever comes from his mouth is saving.
Akasema hata umbwa, si hata umbwa hula makombo yaangukayo chini ya meza ya bwana yake.
He says, even the dogs eat from the remnants dropping from a master's table.
Yesu akashangaa.
Jesus was amazed.
Mama mwenye hakika hii na mwenye imani kubwa hii na hakika hii, hata nimemnyamazia, hata wanafunzi wamechoka na yeye, lakini hakosi kuomba.
A mother with the certainty and this great faith and this certainty, I've been quiet to her. The disciples are tired with her, but she's continuing to pray.
Akasema, mama, imani yako ni kubwa, enda zako, mwanao amepona.
She said, Mama, your faith is great. Go your way. Your child is well.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Tuongoze kwenye njia